Naam, uhali gani ndugu msikilizaji, karibu tena katika sehemu ya tano ya simulizi yetu ya Mr. Kejo. Sehemu ya nne, kama unakumbuka, tuliishia pale ambapo Mr. Kejo alikuwa yupo katika sintofahamu kubwa ya jinsi gani atamjibu mrembo Precious kwa kuifuma skendo yake yeye kuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Kilichoendelea basi ninacho hapa katika sehemu ya tano ya simulizi hii. Asante na karibu. Naam, kwa wakati huo, kwa upande wa Precious alikuwa amepata majibu ya kwa nini yule mama alimwambia awe makini sana na kijana huyo ile siku ambayo alimkuta akizungumza na Mr. Kejo mara baada ya kutoka kwenye misa takatifu. Tukija kwa Mr. Kejo, kwa wakati huo alikuwa akitype na kufuta ujumbe mfupi ambao alikuwa anamwandikia mrembo Precious kabla ya kuutuma. Kisha aliutuma ujumbe mfupi uliosomeka hivi: samahani sana mrembo, najua utayasikia mengi, lakini kama utojali, nilikuwa naomba tukutane tuzungumze, utapata kuyafahamu mengi kutoka kwangu yaliyonisibu. Ndipo walipopeana appointment mara baada ya mrembo huyo Precious kukubali, na walipokutana Mr. Kejo alimweleza kila kitu mrembo Precious kilichomsibu. Ndugu msikilizaji, nilikuwa ni fundi wa kutunga uongo kweli kweli kwa mabinti, lakini siku hiyo sikusema uongo hata kidogo. Nilijikuta naongea ukweli kama nimekutana na kihama nikijitetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakati huo nikiwa nayazungumza yoyote, mrembo Precious alikuwa akitizama sana macho yangu. Sikujua ni kitu gani alikuwa akitaka kukifahamu kutoka kwangu, lakini hakukwepesha uso wake hata kidogo. Alinikazia macho mwanzo mwisho wakati nazungumza.
Oh, Mr. Kejo, kiukweli nimekuelewa katika yote ambayo ulikuwa unayazungumza. Ndio maana wakati unazungumza mara zote nimekuwa nikikuangalia usoni, kwa sababu nimebobea katika mambo ya psychology. Hivyo huwa nafahamu mtu anapozungumza kwa kumtizama usoni kama ananidanganya au la. Naamini yote uliyozungumza ni ya kweli kabisa, lakini nikwambie tu nimekuelewa Mr. Kejo, na nilitokea kukupenda tangu ile siku ya mwanzo tuliokutana. Hivyo nikutoe hofu tu Mr. Kejo, hili aliwezi kunifanya mimi nishindwe kukupenda kwa sababu nilishakupenda.
Watu na nyota zao mjini bwana. Mjuba alichukua pointi tatu. Wewe na nyota yako ya kunguni, hebu tulia. Mr. Kejo anasema hakutegemea kabisa kwa mazingira ambayo anayo mrembo bado angeweza kumwelewa. Hivyo wakapanga siku ya kwenda hospitali ili mrembo Precious naye aweze kucheki afya yake. Ndipo siku ilipofika, walienda hospitali na mrembo Precious kupimwa virusi vya ukimwi. Na baada ya kupima virusi vya ukimwi mrembo Precious, kipimo kilionyesha kuwa hana maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa maana negative. Ndipo wakapewa ushauri wa kitabibu.
Awali ya yote ningependa kuwapongeza kwa maamuzi ambayo mmeyafanya, lakini pia niwatoe hofu kuwa nyinyi sio wa kwanza. Wapo wengi wanaishi katika mazingira haya ambayo nyinyi mnaishi na pasipo kuambukizana, na sasa ni zaidi hata miaka 40 wapo kwenye ndoa na wamezaa watoto wazuri na wenye afya pasipokuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kama utayazingatia haya, hakikisha Mr. Kejo unatumia dozi zako kwa usahihi, tena kwa kuzingatia yote ambayo tulikuelekeza, ili uweze kufubaza virusi vya ukimwi, kumlinda mwenza wako, lakini pia muweze kuanzisha familia ya watoto wenye afya pasipokuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mara baada ya kupata ushauri wa kitabibu sikuchelewa, nilianza taratibu zote za kumuoa mrembo Precious na nilijiapiza huyu ndiye atakuwa mwanamke wa mwisho wa maisha yangu. Ndugu msikilizaji, taratibu zote za kumuoa mrembo Precious nilizikamilisha kwa maana ya kupeleka mahali na hatimaye siku ya ndoa kufungwa ilipangwa katika kanisa Takatifu la Kristo Mfalme lililopo Tabata Bima. Watu wengi walishangaa kumuona mrembo huyu Precious eti akiangukia mikononi mwa mimi Kejo Kiwembe, ambaye nilikuwa nikiwalalua mabinti wengi, tena mwasilika wa virusi vya ukimwi, eti tunaenda kufunga ndoa. Hakika lilikuwa ni jambo lililoshangaza wengi. Basi siku ya ndoa ilipofika, ndoa yangu ilijiwa na watu wengi sana, tena ikiwepo maeksi zangu waliosafiri kutoka sehemu mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kuja kushuhudia eti Kejo amepata mrembo na leo ni siku ya ndoa yake. Walikuja maeksi zangu kutoka Buza, Tabata, Tandale, Gongo la Mboto mpaka Chanika, wote walifika. Hadi washikaji zangu walionisnichi na wenyewe walikuja kushuhudia ndoa ile. Ndugu msikilizaji, majina yangu halisi naitwa Kevin Mpambandupi, kijana kutoka Morogoro, mji kasoro bahari. Hilo jina langu la Mr. Kejo lilitokana na mrembo mmoja aliojulikana kwa jina la Josephina ambaye nilipata kudeti naye miaka kadhaa iliyopita. Binti huyo alikuwa mrembo sana, licha ya kuwa hajamfikia huyu Precious niliokuwa naye sasa, mama watoto wangu, lakini hakika alikuwa ni mzuri mno, ambako kila mshikaji aliyorusha karata yake ilitolewa nje, na ndipo alipokutana na mimi mwamba Kevin, kipindi hicho nikiwa naitwa Kiwembe. Basi aliingia kwenye 18 na ndipo wauni wakachukua herufi zetu za mwanzo, yani K na Jo, na kuzaliwa Kejo na mimi kuitwa Mr. Kejo. Ndugu msikilizaji, tangu Mwenyezi Mungu atubarikie mimi na Precious kuweza kufunga ndoa yetu mwaka 2011, tuna miaka 13 sasa ya ndoa yetu, ambako Mwenyezi Mungu ametubarikia kuwa na watoto wanne, wa kiume wawili na wa kike wawili, na wote wapo salama salimini pasipo kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na mke wangu hadi sasa hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, ni mimi tu ambaye bado ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na kwa kujikubali kwangu kuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi na jitihada zangu za kutoa elimu kwa vijana juu ya kupambana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, shirika la TACAIDS likanipa ajira ya kuwa miongoni mwa vijana wahamasishaji juu ya kuwaelimisha vijana jinsi ya kupambana na virusi vya ukimwi. Lakini pia licha ya kazi hii, ninafanya kazi kama mhasibu katika kampuni moja iliyopo jijini Dar es Salaam, kwani elimu yangu nina shahada ya uhasibu ambao nilihitimu mwaka 2008 katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini najivunia sana mama wa watoto wangu mrembo Precious kwa kunizalia watoto wanne, na naweza sema ni sehemu ya mafanikio yangu tangu kukutana na kumuoa mwanamke huyu. Naam, na huu ni mwisho wa simulizi hii ya Mr. Kejo. Kumbuka simulizi hii imeandaliwa na Charge Group na kusoma kwako na mimi msimuliaji wako Laban Pangapanga, mwanzo mwisho, kupitia hapa hapa PSM kwa maana ya Pangapanga Simulizi Mix. Bila shaka kuna kitu tumejifunza ndani yake. Unaweza kutuma maoni yako kupitia namba ya simu 0717 066500. Tukutane tena wakati mwingine.